Maombi ya kuvua kila aina ya sanda ya mauti katika maisha yako. Fanya maombi haya. Vua kila aina ya sanda ya mauti katika maisha yako. Kitabu cha Injili ya Yohana sura 11 kuanzia mstari wa kwanza. Utaona habari ya Lazaro. Lazaro alikuwa anaumwa, alikuwa hawezi kabisa. Biblia inasema kwamba ndugu zake wakamtafuta Yesu kumwambia Lazaro ambaye alikuwa ni rafiki yake na Yesu kwamba anaumwa. Yesu akasema, Lazaro ugonjwa huo sio wa kufa, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Muda si muda Lazaro akafa. Baada ya kufa Lazaro, ndugu zake wakajua tumaini la ndugu yao limekufa kabisa. Lakini Yesu akarudi kutoka alikokuwa safarini, akakuta Lazaro amekufa. Zimepita siku 4, hawezi kabisa, yuko kaburini, amefungwa sanda, amewekewa jiwe, amewekwa mbali kabisa. Yesu alipofika akawakuta nduguze, akamwambia dada yake na Lazaro, Lazaro yuko wapi? Akasema Lazaro amekufa, amewekwa kaburini, amekatiwa tamaa kabisa. Yesu akasema nipelekeni kaburini. Ndugu yake na Lazaro ambaye alikuwa ni dada yake na Lazaro akajua kwamba pengine Yesu anazungumzia habari ya ufufuo wa siku za mwisho. Yesu akasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ufufuo naozungumzia si tu wa siku ya kiyama, hata leo hii ninaweza kufanya mambo yaliyokufa yakaweza kufufuka. Nataka niseme na wewe ya kwamba huenda kuna mambo yako yamekufa, huenda kuna vitu vyako vimekatiwa tamaa, huenda kuna mipenyo yako umeikatia tamaa mwenyewe, unaona kwamba haitawezekana tena. Biblia inasema kwamba wakati ambao Lazaro amekufa, kila mmoja alimkatia tamaa ya kwamba Lazaro hawezi kuamka tena, Lazaro hawezi kuinuka tena. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 11 mstari wa 23, Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Na mimi nataka nikwambia kwamba Mungu anaenda kuyafufua mambo yako. Mungu anaenda kufufua imani yako. Mungu anaenda kufufua afya yako. Mungu anaenda kufufua ndoa yako. Mungu anaenda kufufua chochote kwako ambacho kinaonekana kiko kwenye hali ya kufa. Kipindi cha Lazaro, watu walikusanyika kwa ajili ya kuona mauti ya Lazaro. Nasema katika jina la Yesu, haijalishi kwenu watu wanakusanyika kwa ajili ya matatizo, trip inayokuja watakusanyika kwa ajili ya furaha, watakusanyika kwa ajili ya kushangaa matendo ya Mungu katika maisha yako. Mko watu mnanisikia, au pengine wewe unanisikia, watu wanakusanywa kwenu kwa matatizo tu, hawakusanywi kwa jambo la maana, kwa jambo la furaha, kwa jambo la ushindi. Natangaza katika ulimwengu wa roho, watakusanyika kwa jambo la heshima, watakusanyika kwa jambo la maana katika jina kuu la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu anasema Yesu alipofika kaburini akawaambia wale watu, liondoeni jiwe. Oh my God, huenda hata wewe kuna jiwe limewekwa, lakini hakuna mtu anayeweza kusema ondoka jiwe. Nami nasema kwa jina la Yesu, jiwe lolote ambalo limekufunga, jiwe lolote ambalo limefunga nyumba yako, limefunga duka lako, limefunga biashara yako, limefunga familia yako, limefunga jamaa yako, ninaliondoa hilo jiwe kwa jina la Yesu, ili nuru ya Mungu ipite, ili ukombozi upite kwenye nyumba. Lazima jiwe liondoke. Huenda kuna jiwe limewekwa kwenye maisha yako ili ufungiwe kabisa, uwe ndani ya kaburi kabisa, uwe ndani ya shimo kabisa. Tunaliondoa hilo jiwe katika jina la Yesu. Haijalishi ni jiwe la nini, haijalishi ni jiwe ambalo limesimama kwako kwa ajili ya matatizo gani, hilo jiwe linaenda kuondoka. Lakini zaidi ya sana, mstari wa 44 Biblia inasema kwamba akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umezungushwa leso. Huenda na wewe unanisikia, kuna sanda imekufunga. Ni kweli umefufuliwa, ni kweli unamjua Mungu, ni kweli unafanya maombi, ni kweli unaenda kanisani, lakini kuna sanda imekufunga, huwezi kuwa na uhuru wa kufanya chochote. Kuna vifungo vimekufunga, huwezi kujifungua mwenyewe. Kuna matatizo ya sirini unayopitia, kuna uchungu uko ndani yako, huwezi kueleza kwa mtu mwingine. Na kuambia kwa jina la Yesu Kristo, hiyo sanda ambayo imekufunga inaozuia kupata uhuru wako, leo inaenda kukuachia, leo inaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo sanda inaenda kuachia, hiyo sanda iliyokuzungushwa, iliyozungushwa kwenye nyumba yako, iliyozungushwa kwenye biashara zako, iliyozungushwa kwenye ndoa yako, iliyozungushwa usiolewe, hiyo sanda inaenda kuondoka. Iliyozungushwa ili ushindwe kufanyikiwa kiuchumi inaenda kuondoka. Hiyo sanda iliyokufunga ili ushindwe kupona inaenda kukuachia. Haijalishi ni sanda ya namna gani, haijalishi walifunga kwa lengo gani, haijalishi walifunga kwa njia gani. Unasema, mtumishi wa Mungu, mimi mbona ninaweza kufunga na kuomba, mbona mimi naweza kuimba, mbona mimi naweza kumtumikia Mungu, mbona mimi natoa zaka, mbona mimi natoa sadaka, lakini sifunguliwi. Viko vifungo ambavyo ni masanda yamekufunga. Ni kweli uko huru, ni kweli ukayafanya mambo hayo yote, lakini huwezi kupata uhuru wa kuweza kufanya Kile unaolitaka, maanake kuna sanda imekufunga. Leo hiyo sanda inaenda kukuachia rekateredia kwa jina kuu la Yesu Kristo. Naona neema ya ajabu ya kimungu inaenda kumfungua mtu mmoja hapo ulipo, inaenda kukufungua hapo ulipo kwa imani yako, inaenda kufungua hapo ulipo kwa imani yako. Endelea kujifungua na wewe, endelea kukataa, endelea kuvua kila sanda. Wengine umevalishwa vazi la sanda, yani vazi la sanda ni vazi la mauti. Kuna mambo unayafanya yanakufa, kuna vitu unavianzisha vikitaka vionekane vinakufa, vinaharibika. Kuna mambo unataka uyaanzishe, lakini kila ukitaka uyatimize unakuta uwezi kuyafikia. Hiyo ni roho ya sanda ya mauti. Hiyo roho ya sanda ya mauti naiondoa, anza kuiondoa sasa. Naona nguvu ya Mungu inapita hapo ulipo. Inua mkono wako juu, na mwingine endelea kutoa, toa, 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 toa. Vua kila sanda ya giza, vua kila vazi la giza, jiondoe, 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 ondoa vazi la giza. Na mwingine ondoa kila mawe yaliyosimama kwenye nyumba yako, yaliyosimama kwenye maisha yako. Kila ukitaka upenye unaona vikwazo vinainuka, ni jiwe hilo linakuzuia, linataka ubaki humo ndani. Natuma nguvu ya Mungu sasa, natuma nguvu ya Mungu sasa. Funguliwa mahali ulipo, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Kila sanda ya kuzimu, kila sanda ya mauti, wacha ikuachie kwa jina la Yesu. Ewe sanda, toka kwa jina la Yesu. Ewe sanda, ondoka kwa jina la Yesu. Naiondoa hiyo sanda, naiondoa hiyo sanda, naiondoa hiyo sanda, naiondoa hiyo sanda. Ikuachie, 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 ikuachie. Sanda ya mauti toka. Ewe roho ya mauti, kamatwa, kamatwa. Nguvu ya Mungu ipenye hapo ulipo. Moto kwa jina la Yesu. Nalipua hizo madhabahu, nalipua hiyo sanda, ikuachie kwa jina la Yesu. Zungushwa, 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 zungushwa. Unasikia kutapika, tapika tu. Unasikia kichefuchefu, kikuondoke kwa jina la Yesu. Unasikia kupiga miayo, unasikia kutetemeka, unasikia msisimuko, unaona kuna vitu vyako vilifungwa. Naondoa hiyo sanda, na ichomoa hiyo sanda iliyokuzuia usionekane, iliyozuia maisha yako yasionekane, iliyozuia kibali chako isionekane, iliyozuia maisha yako yasipige hatua. Naondoa hiyo sanda, hiyo sanda ikuachie, hiyo sanda ikuachie, hiyo sanda ikuachie. Naona sanda inaondoka, naona sanda inaondoka. Sanda ya kurithi, sanda ya kaburi inakuachia kwa jina la Yesu. Roho za makaburi, roho za mauti, toeka kwa jina la Yesu. Wakuachie, waachie uhuru wako. Waliozika nyayo zako, waliozika heshima yako, waliozika kibali chako, waliozika maono yako, waliozika furaha yako, waliozika ndoa yako, leo wakuachie. Nasema njoo kwa jina la Yesu. Toka kwenye makaburi hayo, toka kwenye shimo hiyo, toka kwenye sanda hilo, na kuchomoa, ninakuondoa huko, na kutenganisha na roho za wafu, na kutenganisha na roho za mizimu, na kutenganisha na maagano ya kale, na kutenganisha na roho za visasi katika jina la Yesu. Roho ya mauti ondoka, roho ya sanda ondoka. Vua hilo vazi, vua hilo vazi, vazi la umasikini, vazi la umasikini, vazi la kukataliwa, vazi la aibu, vazi la kukushusha kiroho, vazi la kukuzuia usiinuke kihuduma, toeka kwa jina la Yesu. Vuka hilo vazi, vuka we sanda, vuka we sanda. Wewe ni Yoshua wa leo, wewe ni Yakobo wa leo. Mungu anaweka nguvu ndani yako, Mungu anakusaidia. Naona Lazaro mmoja anayefufuka sasa, naona vitu vyako vinafufuka. Pokea kufufuka, inuka tena kwa jina Yesu, fufuka kwa jina Yesu, fufuka kwa jina Yesu. Toka kwenye mauti hiyo, toka kwenye jeneza hiyo, toka kwenye shimo hilo, toka kwenye sanda hilo, katika jina la Yesu. Nayafufua maisha yako, nafufua uhai wako, nafufua nafsi yako, nafufua fahamu zako katika jina la Yesu. Walikokuzika kwamba usijitambue, usijielewe, usielewe mambo yanaendaje, kuna vitu vinaharibika, usikii uchungu, usikii ndani kama umefungwa, umetekwa. Leo katika jina la Yesu ninakuita njoo kwa jina la Yesu. Naita nafsi yako iliyofungwa, naondoa hilo jiwe lililofunga kwenye familia yenu. Hakuna watu wanaolewa, hakuna watu wanaoinuka, hakuna watu wanaofanyikiwa, hakuna ndoa za heshima, hakuna vibali, hakuna watu kuinuka. Magonjwa yamekaa kwenye familia, na aliondoa jiwe la magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Hilo jiwe liondoke, hilo jiwe liondoke, hilo jiwe liondoke, hilo jiwe liondoke. Repeketeria, moto kwa jina la Yesu. Toeka, toeka we sanda, vuka we nguo chafu, vuka we vazi la giza, vuka we vazi la aibu, vuka we vazi chafu, liondoke hilo sanda, liondoke hilo sanda linalokutambulisha kama mtu uliyekufa. Nalivua, naondoa hiyo sanda, naondoa hiyo sanda, sanda ya hofu, sanda ya uoga, sanda ya kukataliwa, sanda ya vita kwenye familia, vita kwenye familia, vita kwenye ndoa, vita kwenye nyumba, vita kielimu, vita kwa watoto. Navua hilo sanda, navua hilo sanda, naondoa hilo jiwe linalokutenganisha na watu walio hai, linalokutenganisha na watu wenye hatima yako, linalokutenganisha na watu wa kukuinua. Na liondoa hilo jiwe, naondoa hilo sanda, liondoke kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Pokea ushindi, pokea kibali, pokea nuru. Kila kilichokuwa ndani yako kikuachie. Na mwingine unapoomba unasikia kuna kitu kinataka kitoke, alafu kinarudi ndani. Nasogeza maombi haya yasogee ndani yako, yasogee kwenye tumbo hilo, yasogee kwenye kifua hicho. Tapishwa, toeka vitu vyote vichafu viondoke. Masanda yaliyoko kwenye tumbo na yaondoa kwa jina la Yesu, na yaondoa kwa jina la Yesu. Yaachie Uzazi wako, yaachie tumbo lako, yaachie kwa jina Yesu. Toeka kwenye Yesu. Vuka, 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 vuka. Panda, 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 ondoka, panda, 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 ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka kwenye viuno hivyo, kwenye mgongo huo, kwenye miguu hiyo. Toeka vazi chafu, toeka sanda katika jina kuu la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana ikufungue. Uwepo wa Mungu kuweke huru sasa. Pokea neema na kibali katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Unatamani kujiambatanisha au kujiunganisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, sadaka ya ufungulivu, basi unaweza ukaiachilia kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Achilia sadaka yako ya hiari kwa moyo wa kupenda, ukisikia amani ndani ya moyo. Lakini pia unayetamani kuwasiliana nami moja kwa moja, namba iliyoandikwa WhatsApp, namba iliyoandikwa WhatsApp ndio namba yangu private ya kuwasiliana nami. Sina grupu ambalo ukisema niunge nitakuunga. Mimi nitakuhudumia private kabisa. Yako magrupu ya watu wengine ambao ni wanangu wa kiroho ambao watakusaidia kupata huduma za kiroho. Mungu akubariki na akutie nguvu. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akuweke huru. Rudia tena maombi haya, utaona maajabu na kufunguliwa. Sanda litaondoka katika maisha yako, na utaona nguvu ya Mungu, utaona ushindi, utaona kibali na utaona wepesi na mipenyo.